Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Karibu ili niweze kuwapasha na kuwasogezea yale ambayo yametendeka. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Siku ya Jumamosi weekend ambayo imeweza kupita, Rais William Ruto aliweza kuwaalika vijana wengi sana kutoka kaunti ya Nairobi kuelekea ikulu ya Kenya kwa kitu ambacho aliweza kukiita County Empowerment, mahala ambapo tuliweza kuona vijana zaidi ya 10,000 walifika ikulu ya Kenya. Wakaweza kupewa 2K each, na kutoka hapo tukaweza kuona mapikipiki yakiwa yametandazwa, matengi kuelekea hapa na pale, wakapikiwa chakula, wengine wakakula, wengine wakaacha, wakapewa soda, wengine wakakunywa, wengine wakatupa. Lakini ladies and gentlemen, ikiwa imepita siku moja peke yake baada ya vijana hao kualikwa ikulu kuu ya Kenya na Rais William Ruto, msichana mmoja ameweza kulazwa kwenye hospitali kwa kile ambacho kinasemekana kwamba aliweza kutiliwa sumu kwenye chakula katika ikulu ya Kenya. Jinsi ambavyo chapisho hili ambalo nimeweza kupatana nalo kwenye mitandao ya kijamii, huyo mwenye unaona hapo anaitwa Cleopatra Wanjiku, na chapisho hili liko na likes 8.8, 1000 comments. One day ago liliweza kusema hivi: 1 minute you are chilling in Statehouse, the next minute you are fighting for your life. Kumbe food poisoning can kill someone instantly. Leo nimeona vile kifo ukua karibu I say. Unaona mpenzi mtazamaji, huyu mwanadada, picha ya kwanza jinsi ambavyo unaona hapo, alikuwa ameketi ikulu ya Kenya. Hizi ama hivi ndivyo viti ambavyo alikuwa amepewa kuweza kuketi navyo ikulu kuu ya Kenya. Alafu picha nyingine, mwanadada huyu yuko hospitalini, anawekewa dawa na ameweza kueleza vizuri kwamba dakika moja upo upande wa ikulu ya Kenya unajivinjari, dakika nyingine upo hospitalini unapigania maisha yako. Kumbe kutiliwa sumu kwenye chakula unaweza ukaaga papo hapo. Leo nimeona venye kifo ukuwa karibu I say. Imagine hakuna mahala ambapo huyu mwanadada alienda isipokuwa ikulu ya Kenya. Na ikulu kuu ya Kenya waliweza kupewa chakula, nyama na mchele. Wengine hawakukula, wengine wakatupa, wengine wakasema kwamba nyama ilikuwa mbichi, wengine wakasema kwamba mchele haukuwa umeiva. Ona huyu mwanadada anasema kwamba aliweza kutiliwa sumu akiwa upande wa ikulu ya Kenya. Imagine hizi taarifa zinatokea baada ya wiki iliyopita taarifa kuenea kwenye mitandao ya kijamii kwamba gavana wa kaunti ya Siaya James Aggrey Orengo amekuwa akipigania maisha yake upande wa US baada ya kuweza kutiliwa sumu upande wa ikulu kuu ya Kenya. Hii ni baada ya James Aggrey Orengo kuongoza MCAs wa kaunti ya Siaya kuelekea ikulu kuu ya Kenya kutafuta maendeleo. Imagine hii serikali inaweza ikakuua wakati wowote, kitu ambacho hujui. Yaani nyinyi vijana mmekuwa mkisumbua Kasongo, mnamuimbia Ruto must go, Ruto one term, mmekuwa mkimuimbia Ruto mwizi, mmekuwa mkimuimbia wewe ni one term. Alafu mnaalikwa eti kwamba mnaenda kupewa shilingi 2000 na mnaenda. Na mnaenda, si ndio? Ni kitu gani ambacho kinakudanganya? Mnaalikwa ikulu kuu ya Kenya, mahala ambapo mmekuwa mkiimba Ruto must go, Ruto one term, na mnaenda. Ha? Imagine sasa, hebu niulize, imagine sasa, wacha nikwambie, niliweza kuona Vijana wengine ambao wamekuwa wakiimba Ruto must go, Ruto must go upande wa Jacaranda, na waliweza kwenda ikulu kuu ya Kenya, na mmekuwa mkiimba Ruto must go. Ni kitu gani ambacho kinakudanganya kwamba huwezi ukatiliwa sumu? Mmekuwa mkisumbua bwana Kasongo eti kwamba Ruto must go, Ruto must go, alafu tena mnaalikwa Statehouse mnakimbia. Unaweza ukatolewa uwai tu hivyo kwa sababu mmekuwa mkisumbua bwana Kasongo mkiimba Ruto must go, Ruto one term. Sasa huyu mwanadada analia, yuko hospitalini, Anapigania maisha yake. Wacha nikuambie hivi, usije ukazoea kukula chakula kwa nyumba ya adui yako. Ruto ni adui ya Wakenya na wananchi wamekuwa wakiimba Ruto must go, Ruto one term. Utatiliwa sumu. Ukizoea kukula chakula kwenye nyumba ya adui wako, utatiliwa sumu na utaaga dunia na hakuna kitu ambacho utafanya. Let me tell you, hakuna kitu ambacho mtafanya. Hakuna kitu ambacho utafanya. Imagine sasa vijana wamekuwa wakiimba Ruto must go kwa sababu number one, amekuwa akiongeza ushuru. Number two, hajaweza kupeana ajira kwa vijana. Anajua kwamba atawaita ikulu ya Kenya aweze kuwapea shilingi 2000. Hizo shilingi 2000 mtakula siku mbili tatu ziishe. Kutoka hapo zikiisha mtaenda kufanya nini? Si tena mtarudi kuimba bwana Kasongo must go. So lazima aweze kupunguza idadi. Sio mimi nimeweza kuchapisha hili, ni Cleopatra Wanjiku mwenye amesema kwamba dakika moja upo ikulu kuu ya Kenya, dakika nyingine unapigania maisha yako kwenye hospitali. Mmekuwa mkisumbua Ruto must go kwa sababu ameongeza ushuru mkubwa katika taifa letu la Kenya, kama vile SHA, kama vile ushuru wa manyumba. Alafu mnataka mfanye nini tena? Muelekee Statehouse mtoke huko mkiwa salama. Mnadhani zile pikipiki ambazo alikuwa ameweka pale zilikuwa sawa? Ha? Hakuna. Hakuna, mpenzi mtazamaji. Imagine vijana hawana kazi hapa nje. Kwa nini? Serikali iliweza kuahidi kipindi cha kampeni itawapea kazi, haijaweza kuwapea kazi. Ni kitu gani ambacho kinakudanganya eti kwamba hii serikali iweze kupunguza idadi? Anyway, wacha tu niweze kusoma comment mbili tatu ambazo zimeweza kutolewa katika ukurasa huu wake Cleopatra Wanjiku, niweza kuona wanamwambia vipi. Comment ya kwanza inatoka kwake Catherine Kiika, anasema kwamba pole sana, food poisoning can be bad especially if your immune is compromised. A quick recovery, hydrate as much as you can if possible. Huyu anamwambia kwamba sumu inaweza ikakuua haswa ikiwa kwamba afya yako imeweza kudhoofika, yaani haswa ukikuta kwamba afya yako si ile ambayo imeimarika vizuri. Kamwambia kwamba kunywa maji mengi iwezekanavyo. Malia SJ Njoroge akasema kwamba you got food poisoning at Statehouse. Akamuuliza vizuri, uliweza kutiliwa sumu ikulu kuu ya Kenya? Mwangi Sesa akamuuliza, kwani mlikuwa mmeenda kuua Statehouse? Kwa hivyo hii ndio ilikuwa one of the empowerment tools, speed recovery. Huyu anamuuliza hivi, kwani mlikuwa mmeenda kuuawa upande wa ikulu? Kwa sababu sisi tuliwaona pale mmewekewa mziki mnajienjoy. Mnaimba Ruto two term, sijui two term, what what what. Kwani mlikuwa mmeenda kuuawa? Akamwambia kwamba tunakuombea uweze kupata afueni ya haraka. Huyu akasema kwamba pole sana mami, quick recovery. Aya, Lilian Muli akasema but Ruto ni muuaji, you youths amsikii. He is looking for more blood. Stop eating his food, let him send you money but stick to one term. Ruto must go lyrics. So hata mimi nataka kuweza kuwashauri hivi, msije mkaalikwa kwenye forum za kisiasa na mkapikiwa chakula mkakula. Unaweza ukaondolewa tu wakati wowote. Ama Hata sio forum za kisiasa. Usije ukazoea kukula chakula kwa mahala popote, mahala ambapo umepata. Asua chakula ambacho haujaweza kujiandalia. Usizoee kabisa. Kula chakula chako ambacho umeweza kujiandalia na unakiamini kwamba ni kizuri. Unanielewa? Lakini kama mnaitiwa pesa, kimbilia haraka sana. Unajua kitu ambacho kiliweza kunifurahisha? Vijana hawa walienda Statehouse. Wakaenda wakaimba Ruto must, Ruto two term, wakapewa 2K, lakini kipindi ambapo walikuwa wanarudi manyumbani mwao walikuwa wanaimba Ruto must go. Kitu hicho kilinifurahisha sana. Hata kipindi ambapo mechi ya CHAN kati ya Kenya na Morocco ilikuwa inaendelea upande wa uwanja wa ndege. Yaani ati uwanja wa ndege, upande wa uwanja wa Kasarani. Niliona vijana wengi kipindi ambapo mpira ule uliweza kuisha, walipokuwa wanaondoka Kasarani kuelekea manyumbani, walikuwa wanaimba Ruto must go, Ruto one term, Ruto mwizi. Hicho kitu kiliweza kunifurahisha kwamba vijana wa kaunti ya Nairobi zaidi ya 10,000 waliweza kupelekwa ikulu kuu ya Kenya. Wakapewa pesa, wakapewa chakula, lakini siku mbili baadaye wanaimba Ruto must go. So, ushauri wangu ni huu. Number 1, usizoee kukula chakula mahala ambapo hauamini. Number 2, usizoee kukula chakula mahala ambapo haujaweza kukiandaa. Number 3, usizoee kukula chakula cha bure. Ukiitiwa pesa, pesa nazo kula. Lakini si mambo ya chakula ambacho kinaingia ndani ya tumbo. Huyu mwanadada aliitwa ikulu kuu, wakaenda kuimba Ruto two term. Wakaenda kujaza idadi pale, Bwana Kasonga akapata picha, akatundika online. Sasa hivi yuko hospitalini anapigania maisha yake. Na haya yanakuja siku chache tu baada ya taarifa kusambaa online kwamba Orengo aliweza kutiliwa sumu upande wa ikulu ya Kenya. Sijui nyinyi watu mnasikia na viungo vigani. Take care please. Take care. I as Mr. Eagle Ezra ninawaambia take care. See you in the next video.